Msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad, lau ningemwamrisha mtu kumsujudia mwenzake, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke kumsujudia mume wake, li'idhami haqihi alaiha, kutokamana na haki kubwa ya mwanaume kwa mke wake, kutokamana na gisi ni haki kubwa kwa mwanamke kumfanyia mume wake. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, wanawake wajitahidi kuwatii waume zao, na mwanamke kusema upate rehma za Allah tabaraka taala ni wewe kujitahidi pia kumfanyia mume wako khair. Mume wako akishajitahidi kufanyia khair, na wewe jitahidi umfanyie khair, hata kama akifanya upungufu. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha yawm alqiyamati dukhuli aljanna fi ay abwabi thamaniyati shi't. Mwanamke akifanya mambo manne, la kwanza akawa ni msalihina, raka zake sala zake tano kwa siku na usiku anazikomoa, akawa kabisa mwezi mtukufu Ramadhani anaswaumu, ikawa mwanamke amehifadhi tupu lake. Mwanamke kuzidisha na hapo, akawa anamtii mume wake kila anapokuamrisha mume wako unamtii kwenye jambo ambalo si maasi. Basi mwanamke wewe, malipo yako sio yale malipo ya mwanaume. Malipo ya mwanaume akimfanyia mke wake kheri, malipo yake ni nini? Ataishi duniani bila stress. Lakini sikia sasa malipo ya mwanamke, ukimtii mume wako kwa kila anachokuamrisha ambacho si maasi, malipo yako ni peponi. Unaingia kwenye mlango utakao katika milango minane ya peponi. Tuna haja ya kupata mlango wa kuingia peponi. Sasa mwanamke haja, yani maanake huyu mlango hauko mbali, mambo tu manne mepesi kweli, mepesi sana. Na watukufu wa Kiislamu, anasema Sheikh Fauzan, wa yasunnu likulli min az-zawjayn tahsinu al-khuluq li sahibihi warifqu bihi wa tahammulu adha. Ni katika jambo la kupendeza sana wanandoa kupendezeshiana tabia na kuhurumiana na kuvumiliana maudhi, kwa sababu watukufu wa Kiislamu.